Yangu ilikuwa kwamba this time round huku katika United Opposition watupatie deputy president, huku katika serikali watupatie deputy president. So sisi jamii ya Waluhya tulikuwa tumefaidika hata kabla kura ipigwe. Unakumbuka 2022 wale wa Kikuyu walikuwa wameshatuwahi. Kama Raila angeshinda, Martha Karua angekuwa deputy. Kama Ruto angeshinda, Rigathi Gachagua angekuwa deputy. Hebu tuambie wewe, Yusuf, tuko hapa na vijana wetu watatu. Tuko na Musalia Mudavadi ambaye amekuwa kiongozi mwenye amekuwa na uzoefu tangu 1988, amekuwa na uzoefu mwingi kukua katika hizo nyadhifa kubwa kubwa. Tumekuwa na Moses Masika Wetangula vile vile kutoka 1992 amekuwa kiongozi, alikuwa wakili wa Moi. In 1992 Wetangula alikuwa ashasoma, amemaliza, amepata, amekuwa wakili wa Moi. Na vile vile pia tuko na Oparanya ambaye ni kijana wetu, mtoto wetu kutoka hapa Kakamega. Hao viongozi watatu, kama wewe ni William Samoei Ruto unataka kuchagua deputy president na umeamua utapatia Mluya, sababu vile mambo inaenda hivi, mlima imeshakatika sasa, sidhani ataenda. Umeamua sasa ni Mluya atakuwa deputy wako wewe Ruto. Wewe kwa hao watu watatu, Oparanya, Musalia na Wetangula, utapatia nani?
Jambo la kwanza, huwezi mpa kitu mtu ambaye hajaomba hicho kitu. Kwa hao viongozi watatu, Musalia anasema anataka kuwa rais 2032. Hana haja na hii 2027. Wetangula anasema anataka kuwa rais 2032. Hana haja na hii 2027. Wycliffe Oparanya peke yake ndio mtu ameonyesha azma kwamba ako tayari na ako na nia ya kuwa nani? Deputy President wa William Samoei Ruto. Na ukiangalia pia history ya Kenya na uongozi wa jamii yetu ya Kiluhya, ni ile lack of ambition ndio imefanya tuko hapa penye tulipo. Ukiangalia Musalia Mudavadi, yeye tunatarajia angekuwa anasema hii 2027 hii. Lakini jamaa amepostpone ambition yake hadi 2032. Huyu Papa wa Roma, it demonstrates lack of ambition from our leaders. Ndio maana mimi kwa upande mwingine namuunga huyu Sifuna mkono. Anaweza kuwa ni kijana lakini anaonyesha jamii kwamba mimi mkinipa kisu nichinje hii ng'ombe inaitwa 2027, hata angalia huku na huku atafanya nini? Atapiga kisu na afanye nini? Akate. So kulingana na swali lako, yule mtu ambaye ameonyesha azma peke yake ya kutaka uongozi wa kuwa deputy president wa Ruto 2027 ni huyu Oparanya peke yake. Lakini niko na swali kwako. Na swali langu, juzi tumemuona mzee Atwoli akisema kama Rigathi Gachagua anakutegemea wewe kuleta chama chake cha DCP hapa Kakamega na Western, anapoteza wakati wake mkubwa na pesa zake. Na pia akasema huyu Sifuna huyu ni mtu hana pesa. Sijui wewe kama kiongozi kijana, na tumeona mazungumzo ya Wetangula akisema kwamba Sifuna na kina nyinyi ni vijana wadogo, hata akiwalinganisha na ndume mdogo kwenye boma ambaye hawezi fanya kazi kama ndume mzee yuko. Sijui hawa viongozi watatu Atwoli, Musalia na Wetangula, kwa maoni yako kama kiongozi kijana, je, wewe unafurahia matamshi yao na unafikiria wao ni viongozi wa jamii hii ama wakati wao umeisha?
Mimi naona hivi, katika hao viongozi watatu wamesema kwamba sisi hatuna pesa. Sio lazima uwe na pesa ndio uwe kiongozi. Kuna yale maadili ambayo yanafaa kwamba ukuwe na maadili mazuri, unaweza kuwa na maono mazuri kuliko hata yule ambaye ana pesa. In 2022 Atwoli alikuwa na pesa mingi sana, lakini bado hakuwa na ile vision ya kuona kwamba William Ruto alikuwa anataka kushinda kura. Alikuwa amesha mislead community. Kama sio mimi kuredirect na kuleta Musalia, hata Musalia kwa ameona hiyo, hata Wetangula kwa ameona. Ilibidi mimi kijana mdogo ndio niite hao wazee wote niwaite in order. Sasa hivi ile serikali mimi niliunda, kama Atwoli anapinga ndio anakalia huko. Unajua, anakula wala hajui hata wala hajui iliundwa aje. Anatupigia kelele kwa chakula yetu ambayo sisi tuliunda. Mimi vile vile nasema Edwin Sifuna asiambiwe kwamba ati hana pesa. La. Kibaki na kijana wa Malwa Hawakuwa na pesa. Nakumbuka tukifanya hapa harambee hapa golf, tukifanyia kijana Wamalwa harambee. Na haikuwa harambee ya kampeni, ilikuwa harambee ya kuweka mafuta kwa gari yake. But kijana Wamalwa became the deputy president. Kibaki became the president. Kibaki alikuja hapa Kakamega kwa punda. Hakuwa na pesa. Tulikuwa tunatumia zile hema zile ambazo zilikuwa nyuma kabisa. Hatukuwa na pesa kuliko Moi wakati alikuwa na campaign. So mambo ya pesa sio muhimu sana. Tuangalie qualities za kijana wetu Sifuna. Na Sifuna huyu mimi na propose hii mambo ambayo na ningeona kwamba baada ya sisi kupatia Sifuna baraka tarehe 25 na tarehe 26, tunaambiwa tuko na rallies kule Trans Nzoia na vile vile pia tuko na rallies pale Bungoma. Ningependa kama tuko very serious kama sisi Waluhya kwamba tuweke hema kubwa hapa Bukhungu. Wale watu wa chini chini, wale ambao wanataka Sifuna akue, wanasema sisi ndio Sifuna. Kama wewe umesema sisi ndio Sifuna, utoe ng'ombe moja, wewe utoe mbuzi moja, wewe utoe nini, tuchinje mbuzi. Watu wakuje na ugali, wakuje na nini, alafu tuweke hema kubwa ya 3000 people, viti 3,000. Na tufunge Bukhungu. Tuseme kama tunataka Sifuna kuwe president, anahitaji rasilimali. Tuseme tunaunda dinner, a 1 million plate dinner. Tunataka tujue kama Waluhya wenyewe wanasupport Sifuna. Tuwe na Waluhya 3,000. Mnasema mko Waluhya karibu milioni sijui ngapi. Sasa tutafute tu 3,000 Waluhya.
1000.
Wakuja wakalie hizo viti, lakini ukiingia unapeana milioni 1. Ukiingia unapeana milioni 1. Tutachangia Sifuna 3 billion. Ambaye sasa ataanza kufanya nini? Campaign. Nani kweli maneno? Bila pesa huwezi fanya campaign. Bila pesa hautasonga, hautaunda t-shirts, hautafanya nini, na government itaku overrun. So ni lazima tukitaka kusaidia Sifuna, mimi am proposing for a 3000 dinner ya jamii ya Waluhya. Halafu sasa tuende kwa wale jamii zingine ambazo wana support Sifuna pia wafanye dinner kama, lakini ya namba kidogo, si ndio? Alafu vile vile sasa hawa maGen Z ambao wanachocha Sifuna, wanasema Sifuna for president, tuwafungulie pay bill. Na tuambie Gen Z, kila Gen Z, mmesema Gen Z mko milioni 5, kila Gen Z aweke hapo mia mia.
Hata pound.
Kama shilingi 10 hata.
Hapana, 100. Kama wananunua chrome, chrome ni pesa ngapi? Mbona kifika kwa Sifuna wanasema mbao? Ati pound. Na pound ni sheng ya kitambo sana. Huyu mtu anatoka wapi? Hata umesema mbao. Lakini pound bwana, pound nilisikia kitambo sana. Huyu mtu anatoka pale inaitwa Ngoni. Pale karibu Mwindinga. So kidogo ningependa Gen Z, so that huyu Sifuna ambaye watu wanamdharau na masuala ya pesa tuweze mchangia, tuone kama atapata nguvu, si ndio?
Bonga na Cleo.